Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV? Tunajua ya kwamba kila ifikapo tarehe 16 dunia huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi, wanawake wameamua kuja kutembelea katika hospitali ya wilaya ya Mbuzini kwa lengo la kwenda kutoa misaada kwa wajawazito na watoto wadogo. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, afya njema na kutupa nguvu na uwezo wa kutufikisha hapa leo hii. Kipekee ni washukuru viongozi wetu wa Jeshi la Polisi kwa kutupa miongozo ambayo inatufanya umoja wetu huu kuwa na kutuwezesha kuleta matokeo chanya ndani ya jeshi na jamii kwa ujumla. Nimshukuru mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura, nimshukuru Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Afande Hamadi Hamisi Hamadi, pamoja na kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi Afande Richard Tadei Mchovu, ambaye yeye ni mlezi wa umoja wa TPF-NET kwa ngazi ya mkoa wa Mjini Magharibi. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama Jeshi la Polisi kupitia umoja wa wanawake wa Jeshi la Polisi Tanzania TPF-NET mkoa wa Mjini Magharibi tunaungana na mikoa, taasisi na nchi nyingine barani Afrika katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kilele chake huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 16 Juni kila mwaka barani kote. Tunatambua kwamba siku hii ilipitishwa mwaka 1990 na uliokuwa Umoja wa Nchi za Afrika OAU, ikiwa ni sehemu ya kuwakumbuka watoto waliouawa kule Soweto nchini Afrika ya Kusini wakati wakidai haki zao za msingi pamoja na kupinga ubaguzi wa rangi, ambapo katika maandamano yao ilipelekea kupigwa risasi zaidi ya watoto 1000. Hivyo sisi kama wanawake tunatambua maumivu makali waliopitia wazazi, walezi, ndugu wa watoto hao. Kwa kulitambua hili, tunaungana na nchi nyingine leo hii ambapo tumewakumbuka akina mama waliopo katika hospitali hii ya Mbuzini na kuja kuungana nao katika shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Ndugu waandishi wa habari, nitoe wito wangu kwa nchi, nitoe wito wangu kwa wananchi kuwajali na kuwalinda watoto ikiwa pamoja na kuwapa haki zao za msingi kama vile zinavyoelezwa kwenye sheria mbalimbali na mikataba ya kimataifa inayolenga kumpa haki mtoto duniani kote. Aidha, kumekuwa na utumikishwaji wa watoto kinyume na sheria ikiwa pamoja na kuwaajiri katika kazi za ndani, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kisheria. Ndugu waandishi wa habari, hivyo nitoe nafasi hii kuwaomba nyinyi waandishi wa habari kuendelea kuelimisha jamii kuhusu haki za watoto, lakini kutohusisha na ajira za utotoni ili kulinda na kusimamia ndoto za maisha yao ya baadaye. Kauli mbiu ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie ujuzi, maadili na sheria ya kazi. Kwa upande wa Tanzania, hiyo ndo kauli mbiu yetu. Kauli mbiu kwa upande wa Zanzibar, wakati ndio huu, zingatia elimu bora kwa watoto wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Katika kuadhimisha siku Siku ya mtoto wa Afrika, ambao hufanyika kila tarehe 16 mwezi wa 6. Hili ni tukio ambalo ni kumbukizi kwa watoto ambao walifanya maandamano huko mji wa Soweto. Katika maandamano hayo, lengo lao kubwa hawa watoto walikuwa wakidai haki, kupata haki ya elimu pamoja na kupinga ubaguzi wa rangi. Tunatambua kuwa katika hiyo historia ilikuwa mwaka 1990 ambapo Umoja wa Mataifa wa Afrika walikaa wakajadili kwamba kwa nini hii siku isiwe ni siku ya kumbukizi, tufanye maadhimisho kwa kila mwaka. Hivyo mwaka 1991 ndipo ilipoanza kumbukizi, kufanya kumbukizi kwa kila mwaka. Mpaka hivi sasa tunaendelea kuadhimisha. Lengo la kuja hapa ilikuwa tulikaa sisi kama TPF-NET mkoa, tulikaa kwa pamoja tukajadili katika kuadhimisha maadhimisho haya tufanye jambo gani kwa jamii. Kwa hiyo tukaonelea kuna mambo mengi katika jamii, kuna watoto yatima, kuna hospitali, kuna watu mbalimbali ambao wanakuwa na mahitaji. Lakini tukaona tuchague hiki kituo cha afya Mbuzini tuje kuwaona walezi watoto ambao wamezaliwa hivi karibuni, nilikuwa namaanisha kwamba jana au leo, tuje tuwaone pamoja na wazazi wao, kuwajulia hali, lakini pia kutoa chochote kitu ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Napenda kutoa shukrani za dhati kuanzia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa network hii ya wanawake, polisi wanawake Mjini Magharibi A. Nashukuru sana kwa zawadi zetu mlizotuletea, lakini pia kujua maendeleo ya mama na mtoto kwa jumla. Hapo awali tulikuwa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za maternity, lakini mpaka sasa tunashukuru kila kitu kinaenda sawa. Kwa niaba ya uongozi mzima wa hospitali ya wilaya ya Mbuzini, kuanzia msimamizi mimi, Daktari Dhamana, makatibu, HR na matron pia, tunashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa uwepo wa kutuonyesha upendo kwa mama na mtoto kwa ujumla, hasa siku ya leo ya kuadhimisha kilele cha mtoto Afrika. Napenda kutoa rai kwa makampuni mengine ama mashirika mengine kuja katika hospitali yetu ya wilaya ya Mbuzini. Hakika tumefurahia uwepo wenu.
Kwanza nimejifungua jana katika hospitali ya Mbuzini saa 12 jioni na nimebahatika kupata mtoto wa kike. Tunatoa shukrani zetu kwa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mjini Magharibi kwa kututembelea hapa. Tunashukuru sana kwa msaada mliotupatia. Pia na zawadi zetu tumezipokea kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo pia tunaomba pia muendelee katika hospitali nyingine pia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asanteni sana.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kujifungua. Mungu kanijalia nimepata mtoto wa kike. Mimi nawashukuru sana jumuiya ya kina mama polisi kuamua kuja kutufariji kama wanawake wenzi wao. Wasiache hilo, waendelee pia kuwafariji wengine. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho umoja wa polisi hawa kuja katika kituo cha wilaya ya Mbuzini kwa lengo la kuja kuwatembelea wagonjwa na kufanya usafi na pia kwenda kugawa kile ambacho kidogo amejaliwa nacho polisi hawa. Na hii ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika duniani. Kwa upande wao wamekuja kutembelea katika kituo hichi cha Mbuzini. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwani Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.